Kuna tamasha ya Twenzetu kwa Yesu, umelisikia?
Ah, tamasha gani hilo ndugu yangu? Afu unajua mimi sasa hivi mimi sina hela. Afu masaa matamasha tunapoteza na muda tu. Yaani mimi masaa matamasha mimi sielewi kabisa. Kwa Yesu ndio kitu gani bwana? Mimi sielewi masuala ya Yesu. Kwanza hapa nilipo mimi na njaa hela.
Naam, Twenzetu kwa Yesu ni tamasha kubwa la kiinjili litakalowakutanisha vijana na watu wengine mbalimbali. Watapata wasaa wa kuimba, kuabudu, kusifu na kupata semina mbalimbali zitakazowakuza na kuinua kiroho katika Kristo Yesu. Na tutapata pia wasaa wa kubadilishana mawazo, Socially, economically and politically. In English tunasema tuta ubongo interchange of ideas. Not only that, but also kutakuwa na maombi maalum kwa watu wenye shida na mahitaji mbalimbali. Wataombewa kiimani na miujiza ya uponyaji itatendeka. Hata wewe uliye single sugu, uliyesoma somo la science kimu na kutumia vocha ya Shiva Jerojero mpaka leo huna mchumba, hujaoa, hujaolewa, usifadhaike moyoni mwote. Twenzetu kwa Yesu. Vijana tutaangaliana kwa macho ya fursa, na Bwana atapata kutenda jambo.
Itafanyika wapi hiyo?
Uwanja wa Uhuru aka Shamba la Bibi.
Tarehe ngapi hiyo?
Tarehe 19 mwezi wa 12 2020.
Tunaingiaje?
Kiingilio ni kitonga cha shilingi 5,000 tu, na kwa maelezo zaidi uliza pale unapowasalia kanisa lolote la KKKKT au fuatilia TV Upendo, Radio Upendo na gazeti la Upendo. Ujumbe, mapenzi ya kweli tutayapata kwa Yesu. Don't forget to come with all your family educated soap and your family tree.
Ah.
Twenzetu kwa Yesu, na nyote mnakaribishwa.
Mnakaribishwa.